Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani bana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri kusema kwamba asilimia 90 ya wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania bana wanasapoti mapenzi ya jinsia moja. Ni jambo ambalo kiukweli kama vile limekuwa fedheha vikubwa sana kwa nchi ya Tanzania kutokana na umaskini waliokuwa nao, kwa maana kwamba wameamua kuingia kwenye iko chama ambacho kinasapoti hayo masuala ya mapenzi ya jinsia moja, lengo na nia aweze kujipatia kipato. Kusema kwamba muziki umekuwa ukiwaingizia kipato ni kitu ambacho sio cha kweli, ila asilimia 90 ya wasanii wa kiume huko nchini kwa Tanzania bana wanasapoti mapenzi ya jinsia moja, ndio ambayo amekuwa yakiwaingizia pesa nyingi sana. Mange Kimambi alianza na bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wameanzisha haya mambo, na bila kuficha kusema kwamba Diamond ni muda mrefu sana amekuwa akisupport haya mambo hadharani, tena hata watu wake wa karibu amekuwa akiwafanya waweze kusupport haya mambo ili waweze kujipatia kipato. Sasa tufahamu kwamba na yeye mwenyewe Diamond anafanya hayo mambo au la, lakini yeye pia anasupport masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Na kusupport mapenzi ya jinsia moja maana haimaanisha kwamba wewe pia uwe unafanya no, ila tu kupromote, kwa maana kwamba kuvalia mavazi ambayo amekuwa akiendana na kusupport hayo mambo, lakini pia kuvalia viatu ambazo vimekuwa vikiendana na hayo mambo, kwa sababu wewe msanii bana huwa unafuatiliwa na watu wengi sana, kwa maana kwamba endapo kama utavalia mavazi hayo itoshe tu kusema kwamba watu pia wanaweza wakaiga hiko ambacho umekuwa ukifanya. Na tumeona mara kadhaa mavazi ambayo amekuwa akiyavaa bwana mkubwa Diamond, baadhi ya watu wamekuwa wakiiga, kwa maana kwamba mashabiki wa bwana mkubwa Diamond, lakini pia baadhi ya miondoko ambayo amekuwa akiondoka bwana mkubwa Diamond pia amekuwa wakiiga, kwa maana kwamba aina ya staili za kusuka ambazo Diamond amekuwa akizisuka, lakini pia kuvaa vipuli mbalimbali ikiwemo puani, ikiwemo kwenye masikio. Lakini vile vile Diamond Platnumz amejibadilisha pakubwa sana hata kimuonekano. Ukimtazama vizuri Diamond bana, dhahiri sheria kwamba inakudhihirishia ni namna gani ambavyo amekuwa akisapoti mapenzi ya jinsia moja. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Ukiachana na bwana mkubwa Diamond, amemzungumzia bwana mkubwa Harmonize ambaye kipindi fulani hivi kama vile alikuwa akikataa hivi kuonekana kwamba naye anasupport mapenzi ya jinsia moja, lakini kwa hivi juzi baada ya kusambaa kwa picha ambazo zimemuonesha bwana mkubwa Harmonize akivalia kama mwanamke, kiukweli imewadhihirishia baadhi ya watu kusema kwamba ni kweli kabisa Harmonize naye pia ameingia kwenye timu ile ile ya bwana mkubwa Diamond, ambayo pia imeonekana kwamba naye pia amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja. Na hata kipindi fulani hivi mwenye Harmonize alisha kuzungumza kusema kwamba wakati yupo Wasafi, kabla hajaondoka Wasafi bana, alikuwa akifanya hayo mambo, kwa maana kwamba Diamond alikuwa akimforce bwana mkubwa Harmonize aweze kuyafanya hayo, kwa maana kwamba kusupport mapenzi ya jinsia moja ili aweze kujipatia kipato. Na kipindi fulani hivi tuliona bwana mkubwa Diamond bana alikuwa akimsifia sana mzee Harmonize na kusema kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye amekuwa akimkubali siku zote, lakini pia alimsifia mno kwa kusema kwamba Harmonize ndiye msanii tajiri na hataweza kutokea msanii yoyote ambaye atakayetoka Wasafi kwa utajiri kama bwana mkubwa Harmonize. Hii yote ni kuonesha ni namna gani ambavyo Harmonize alimkubalia bwana mkubwa Diamond kuingia kwenye hicho chama ambacho kinaonyesha ni namna gani ambavyo anasupport mapenzi ya jinsia moja. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi na kuweka wazi kusema kwamba hata kama mtamkataa Mange Kimambi kwa hicho ambacho amekizungumza, lakini tosha tu kusema kwamba mkiwachunguza vizuri hawa wasanii mtagundua tu ni namna gani ambavyo wanasupport mapenzi ya jinsia moja kwa muonekano ambao amekuwa akijitengeneza, kwa maana kwamba venye ambavyo anavaa, venye ambavyo anasuka, na hata wanapokuwa stejini aina staili ambazo anacheza inaonyesha ni namna gani ambavyo wanasupport mapenzi ya jinsia moja. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Lakini pia ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi tunasema Rich Mavoko wakati anaondoka kwa bwana mkubwa Diamond aliweka bonge moja la ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ameamua kuondoka Wasafi ili aweze kumtumikia Mungu wake, na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo alikuwa akichukizwa na vitendo ambavyo vilikuwa vikiendelea pale Wasafi, na kuonyesha ni namna gani ambavyo Wasafi ndio ambao wameanzisha haya maswala hapa nchini Tanzania ya kupromote, kusupport mapenzi ya jinsia moja kupitia bwana mkubwa Diamond, lengo na nia kujipatia kipato. Na Mange Kimambi amezungumza pia kusema kwamba baada ya Rich Mavoko kuondoka Wasafi, kiukweli maisha yake yalikuwa magumu sana, kwa maana kwamba ilionekana kwamba mkataba ambao alitakiwa usaini ni ule ambao wa kusupport mapenzi ya jinsia moja, lakini Rich Mavoko amegoma kabisa na kuondoka Wasafi kipindi kile, na tuliona maisha ambayo amekuwa akiyapitia bwana mkubwa Rich Mavoko bwana. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako wazi kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya bwana mkubwa Diamond na timu nzima ya Wasafi, na kuonekana kwamba baadhi ya wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania nao pia wamekuwa wakifuata protocol zile za bwana Mkubwa Diamond, kwa kwamba hivi sasa wasanii wote wa kiume kasoro bwana mkubwa Alikiba wameonekana kwamba kama vile wakisuka, sijui mara wakivaa vipuli, na yote haya yanaonyesha ni namna gani ambavyo wanasupport mapenzi ya jinsia moja, na ndio maana ghafla tunashangaa tayari wameshapata umaarufu, ghafla wana pesa nyingi. Na Mange Kimambi amewashauri baadhi ya mashabiki kusema kwamba wasitamani umaarufu, wasitamani pesa ambazo wanazo hawa wasanii, kwa sababu ni pesa za mateso, kwa sababu wanaoyafanya kiukweli ni mambo ya hovyo kabisa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kutoboa siri vijuu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kusema kwamba asilimia 90 ya wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania bana wamekuwa wakisapoti mapenzi ya jinsia moja na kumtoa bwana mkubwa Alikiba, kusema kwamba Alikiba ndiye msanii pekee ambaye amekuwa akipambana kivyake vyake, kwa maana kwamba ni msanii ambaye asapoti hayo mambo, na hata ukimwangalia Alikiba muonekano wake unaonekana tu ni namna gani ambavyo ni mwanaume shababi ambaye asapoti hayo mambo. Lakini ukirudi kwa bwana mkubwa Diamond, hata kama amekuwa akinyanyua chuma sijui akijiweka body iwe kubwa, lakini mambo ambayo anayafanya ni mambo ya hovyo kabisa. Ukimwangalia dhairisha kwamba anadhihirisha namna gani ambavyo anasupport mapenzi ya jinsia moja. Lakini ukiachana na Tanzania, Mange Kimambi pia amezungumza hata baadhi ya wasanii kutoka Nigeria, ikiwemo bwana mkubwa Burna Boy. Tumeona juzi kati video clip imekuwa ikisambaa sana kwa jamii ikimuonyesha Burna Boy aina ya kutembea akiwa stejini, namna gani ambavyo naye pia anasupport mapenzi ya jinsia moja, na wasanii wengi sana ambao Mange Kimambi ameweka wazi kusema kwamba sio siri na wala sio kificho, ni mambo ambayo yapo, yamekuwa akiwaingizia pesa nyingi sana hawa wasanii, na ndio maana wamekuwa wakijipatia umaarufu, lakini pia wamekuwa wakijipatia majina makubwa na pesa zonazo, lakini pia wamekuwa wakipromotiwa mno kwenye muziki ambao wamekuwa wakiufanya, ndio maana wamekuwa wakiteka soko la muziki kidunia, na muziki pamoja na masuala ya soka hivi sasa ndio ambayo amekuwa yakiingia sana kwenye hayo mambo ya kupromote, lakini pia kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika caption kuzungumza hayo, kutoboa siri na kuweka wazi hadharani juu hayo. Lakini pia Mange Kimambi ameona kama Twitter hivi ni ina watu wachache katika swala la kuzungumza caption, ameamua kuruka live Instagram pia kwenye ukurasa wake wa TikTok na kuweza kulizungumza hili, na baadhi ya mashabiki wameweza kucomment, kutoa comment zao mbalimbali juu ya ambayo amekuwa akiyaona. Yupo huyu ambaye amempongeza Mange kusema kwamba ni kweli kabisa hiki ambacho nakizungumza dada taifa, wasanii wengi hapa nchini kwetu Tanzania wame left group kwa maana kwamba amekuwa akisupport hayo masuala ya mapenzi ya jinsia moja, na ni swala ambalo liko wazi. Na huyu mwingine pia ana comment kusema kwamba sisi bwana huwa ni mashabiki wa soka kindakindaki, na tumeona kabisa kweli hata kwenye upande wa soka kuna baadhi ya mambo yamebadilika kweli kweli, na tunaona baadhi ya makapteni wamekuwa wakivalia ile nembo ya kusupport mapenzi ya jinsia moja, kwa kudhihirisha kwamba haya mambo sasa sio siri tena, ni mambo ambayo yako hadharani, na wapo watu ambao wamekuwa wakitamani kuiteka dunia, wote watu wa support mapenzi ya jinsia moja, na kusema kwamba tunaweza tukaingia kwenye ule mkumbo wa Sodoma na Gomora. Ni kauli ambayo ameizungumza huyu shabiki kupitia kwenye comment ambayo amecomment kwa hiki ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukiamini juu hiki ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi? Unaona kwamba ni kweli asilimia 90 ya wasanii wa kiume hapa nchini Tanzania wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja ili waweze kujipatia kipato? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section na nini ambacho unakiamini. Baada ya kudrop ya comment, pia unaweza kaacha ushauri juu hiki ambacho kinaendelea. I hope ni njema tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kada kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno liko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.